Ni siku nyingine tena, leo hii ni tarehe 8, kumradhi, ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, tarehe 8 ya mwezi Agosti ya mwaka 2022. So tumeingia mwezi mwingine kabisa na tumeumaliza mwezi Julai. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena hapa hapa kwenye chemba nambari 1 la burudani Afrika Mashariki. Chemba hilo ni hili, Middle Simba, Mr. MIDDLE, that's my name. Once again, niko tena on air. Unajua kitu cha kufanya, nina habari nzito kweli kweli mkononi mwangu. So wasitue wapendao, waambie Middle Simba yuko on air right now. Wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Mwezi Julai mwishoni kabisa, I mean tarehe 30 pamoja na tarehe 31 kulikuwa kuna shows za wasanii wakubwa hapa barani Afrika, East Africa, right? Ila Diamond Platnumz ni worldwide, right? Diamond Platnumz alikuwa na tukio kule Lubumbashi nchini Congo, DR Congo, huko Harmonize, msanii wa muziki ambaye pia ni rais kutoka record label ya Konde Music Worldwide, alikuwa na kiwasha kwa mara yake ya kwanza tangu atoke usafini kule Kigoma. Watu wengi walikuwa wanahitaji kuona Harmonize atafanya kitu gani Kigoma. For the first time tangu atoke usafini, hii ndio show yake ya kwanza kule Kigoma. Alikuwa anapogopa ogopa, ila this summer around akaamua kujitosa. Hii ni baada ya kuandaliwa show pale panaitwa Kidiama Beach. Kitu kama hicho, sijui kama nimepronounce sawa hilo jina, lakini alifanyia show pale Kidiama Beach, huku entrance ikiwa ile mzunguko ni 8,000 za Kitanzania, lakini ulikuwa ukifika mlangoni unaambiwa 10,000. VIP ikiwa ni 30. Huku tarehe 30 hiyo hiyo ya mwezi Julai, I mean siku ya juzi, Diamond Platnumz alikuwa anakiwasha kule DR Congo. Diamond na Congo ni dam dam tangu anatoka. Nakumbuka kuna tukio moja alishawahi kulifanya kule Congo, alipokelewa kama mfalme. Nakumbuka ilikuwa ni kama sijui 2014 hivi, wakati ameachia number 1. Alikuwa sio msanii mkubwa sana barani Afrika, lakini mapokezi yake yalikuwa ni hatari. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Congo ni dam dam, anapendwa sana huko DR Congo. Ukiangalia nyimbo zake zinafanya vizuri sana kule DR Congo. Ana ngoma na kina Innoss'B zinafanya vizuri, lakini pia ana ngoma na kina Fally Ipupa na wasanii wengine kutoka huko DR Congo. So ni mkubwa kweli kweli, hajaanza kupokelewa leo kwa shangwe, tangu zamani. This time around alikuwa Lubumbashi, na uwezi amini, show ya kwanza aliifanyia pale Pullman Karavia. Hii ilikuwa ni VIP show, entrance ya chini, I mean kiwango cha chini cha kuingilia pale ilikuwa ni dola 50,000. Kwa hiyo ni sawa na zaidi ya 100,000 za Kitanzania. Ni zaidi ya 100,000 za Kitanzania. Hiyo ni kwa standard, lakini VIP ilikuwa ni dola 100. Kwa hiyo ilikuwa ni kama 200,000 hivi na ushe. Hiyo ilikuwa ni VIP show yake ya kwanza ambayo alifanya tarehe 30 ya mwezi Julai. Lakini tarehe 31 ndo akafanya ile ya uwanja mzima, ile ya kawaida sasa. Tarehe 30 alitunzwa madolali akawaonyesha kupitia Insta story yake. Watu ambao waliingia pale walikuwa ni vibopa. Kwa hiyo Wakongo jipigieni vifua. Hizo ni shows mbili ambazo zilifanyika juzi pamoja na jana. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo zaidi ni baada ya Harmonize kupokelewa kwa shangwe pia Kigoma, lakini pia show yake hiyo aliyoifanya katika hiyo beach kufana, I mean kuhudhuriwa na watu wengi. Watu wengi wakaanza kurusha maneno ya hapa na pale kwamba amepiga tukio huko huko nyumbani kwao na kina Diamond, kina Alikiba, lakini amejaza. Na watu wakafikia hatua mbaya zaidi ya kuanza kufananisha mapokezi ya Harmonize kule Kigoma pamoja na mapokezi ya Diamond Platnumz alivyokwenda huko huko Kigoma nyumbani kwao. Sidhani kama ni sahihi kushindanisha. Nimekuwa nikilisema hili jambo siku nenda siku rudi. Harmonize ni msanii mzuri sana na anafanya vizuri sana kwenye career yake ya muziki, lakini unapokuja kwenye swala la kumshindanisha na watu wengine, hasa hasa watu ambao kidogo wanamzidi, sio kidogo, watu ambao wanamzidi, ukianza kulinganisha Harmonize na Diamond sidhani kama ni sawa, kwa sababu Diamond kidogo kuna mahali kafika. Diamond kuna baadhi ya vitu akivifanya Siku hizi tunaona kawaida tu, ndio maana sometimes hata akipiga show sijui wapi, mimi waga post naona ni kawaida, ni vitu vya kawaida kwa msanii kama Diamond Platnumz kuvifanya. Kwa hiyo Harmonize ni msanii mzuri sana na anafanya vizuri sana. Nilianza kuona hadi viongozi katika record label yake ya Konde Music Worldwide, wale baadhi ya viongozi wakianza kurusha majabari baada ya Harmonize kufanya hiyo show huko Kigoma na kufana. Sidhani kama ni sawa na sidhani kama vinastahili kwa afya ya mziki wetu huu hapa Afrika ya Mashariki. Harmonize ni msanii mzuri sana na alipiga show nzuri sana huko Kigoma na alijaza kwa wastani wake. Ila ukianza kusema si mapokezi yake yalikuwa makubwa zaidi ya Diamond, unaanza kumshindanisha si na Diamond, sidhani kama ni sawa, na hapo ndo mabalaa yanapoanza. Nikukumbushe tu kilichotokea kwenye ile 10 years ya Diamond Platnumz huko Kigoma.
Mashariki, magharibi, mashariki, magharibi, mashariki, magharibi. Nione kitu Kigoma. Japo ndo kwanza nimefika station yenyewe inaonekana Kigoma imependeza sana. Tuna Kigoma ya sasa. Wewe Kigoma ya leo. Tazama jiji ya sasa. Kasiri ya leo. Sasa niombe kitu kimoja Kigoma. Tunaendelea. Kama tunaendelea nataka tujipigie makofi, tuweke mikono miwili juu. Ndio nitawaambia nitawafundisha tunafanyaje. Alafu tuhesabu makofi tupigie mashine. Moja.
So unaweza kuona, na sidhani kama ni sahihi kuwa tunalinganisha hivi vitu. Ndio maana mimi Harmonize nimekuwa nikimsifia kwa upande wake na Diamond nimekuwa nikimpongeza pia kwa juhudi zake anazozifanya, Alikiba pia the same, Rayvanny the same. Lakini linapokuja swala la mashindano haya, mnaanza kuwashindanisha wasanii, ndio hapo mnakuja kuwafanya wasanii wengine waanze kuwa na stress. Mfano mtu kama Harmonize, mnapoanza kumpressurize sijui kununua ma Rolls Royce sijui kufanyeje, hapo ndo mnapoanza kumpa ma stress bila nyewe wenyewe kujua. Kwa hiyo mashabiki sometimes ndo waga wanawapa wasanii ma stress bila wao wenyewe kujua, sasa pale ambapo wanawalazimisha kufanya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wao. Tubaki kusema Harmonize ni msanii mzuri sana na anaiwakilisha vizuri sana East Africa yetu, na tarehe 30 alifanya show nzuri sana kule Kigoma huko Diamond Platnumz. Tarehe 30 akifanya tukio lake kule Lubumbashi nchini DRC, pamoja na tarehe 31 pia akafanya ile ya uwanjani DRC na ikafana. Lakini tunapoanza kuwakompea wasanii wetu hii, naweza mkaanza kuwapa wasanii wengine stress kwa kuwapambanisha na vitu vingine ambavyo kidogo viko nje ya uwezo wao. Ni kama Diamond tunapompressurize ampite sijui Wizkid ndani ya muda mfupi, ni kitu ambacho kidogo kinahitaji muda, au ampite sijui nani, ni kitu ambacho kidogo kinahitaji muda. Kwa hiyo tujipe muda jamani. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hizo shows zilizofanyika tarehe 30 pamoja na tarehe 31? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.